Sasa hivi ni kama watu wanazungumza sana kuhusiana na product ambayo mmetuletea hewani.
Yeah, sure.
Hata Billnass jana nilitaka kuipeleka hii story nyuma ya pazia, ila sasa ndo imenifikia hapa.
Yeah.
Jana nimeona kupitia kwa Samisago, kama na kumbukumbu nzuri, akiwa analalama kwamba aina ya muziki ambao unaofanywa yeye mwenyewe upendi, anafanya kitu ambacho hakipendi.
Akipendi. Yeah.
Anatamani wasanii mtengeneze kizazi cha wasanii wengine wakali.
Yeah, sure.
Anatamani wasanii mfanye vitu ambavyo watu wengine watakuja kujifunza kupitia nyinyi.
Sure.
Lakini ni kama content ya mziki wenu imehamia usiku. Yaani mnaimba sana mziki kwa ajili ya maisha ya usiku.
Sure, 95% ya game.
95% ya game.
Sure.
Sasa mimi nikashtuka, nikasema hii sio mchezo. Mimi siwezi kufanya kitu ambacho sijakifeel. Hata kama kuna hela, siwezi.
Ya, wanasema kitu kimoja, kila mtu ana aina ya vitu ambavyo amechagua yeye kuishi. Kama mimi siwezi kusnitch kwa njia ya siku moja. Always siwezi. Kwa sababu nishapita kurasa nyingi sana kwenye maisha yangu and nishaamua kuchoose kwamba mimi ni nani na niishi katika mazingira yapi na niweze kuwa niweze kuleta impact gani kwa jamii yangu. Sio, umeelewa? That's why mimi huwezi kunisikia kwenye beat ya mapiano hata siku moja. Huwezi kabisa kunisikia. Lakini inapokuja sasa issue ya Billnass, ni yeye kama Nenga.
Yani hata ile
Sio, umeelewa? Ambapo yeye anavyofeel ni yeye kama yeye.
Yeah.
Yeah.
Hata ile kusema kwamba umepewa, unajua kuna ile unapewa future na Chino Wanaman, unachana, yani unachana kwenye ngoma ya Chino.
Siwezi kufanya. Hata kama kuchana tu kwenye beat ya mapiano siwezi kufanya. Cause kitu kimoja, kitu chochote ambacho ni cha watu wengine hakiwezi kutengeneza legacy katika society yako wewe. But wewe utakuwa unakiendeleza kitu cha mtu mwingine, sio unatengenezea legacy. Tukitaka kutengeneza legacy ya muziki wetu, tuna singeli, tuna hip hop, tuna R&B, tuna bongo flava na kadhalika. So tuna vingi vya kufanya. Kwa nini tu promote kitu cha watu wengine?
Okay, kwa hiyo wewe maana yake ni kwamba unapingana na wale ambao wao ni marapa lakini wanafanya kazi zao kwenye, I mean, wanaingia hata kwenye mapiano wanachana na nini.
Kuna tofauti ya kupingana na kukataa kufuata njia yao.
Okay.
Yeah, mimi sipingani nao kwa sababu kila mtu ana wigo mpana kufanya chochote kwenye industry.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo mimi siwezi kumuignore kwa sababu mimi mwenyewe kuna watu wanatamani sana na labda Bando achane kama Nikki Mbishi. Nikki Mbishi atakuwa nani? Mimi nikiwa Bando nikichana kama Nikki Mbishi. Kuna watu wengine kuna namna wameniwekea yani image yao kwamba Bando sio mkali kwa sababu achani kama Songa. No. Au achani kama Disaster. Sio, umeelewa? Lakini unakuta mimi natengeneza pesa nyingi kuliko hao ambao wanawasema wao. Sio, umeelewa? Hey, au mimi na product kubwa au product yangu mimi ina stream wengi, ina streams nyingi na ina viewers wengi, ina impact mtaani sana kuliko ya huyo ambaye unasema labda kwa nini Bando afanye kama fulani. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kila mtu ana way yake ya kufanya, na mimi binafsi wapinge wanaofanya mapiano, lakini mimi siwezi kufuata hiyo njia. Yeah.
Nice. Sawa.
Umehema kwanza.
Nimetulia kwa sababu unajua hili ni jibu ambalo ni sikiliza mzee wangu.
Wacha wafanye wao kama wao na mimi nifanye kama mimi.
Kwanza yani hapa wewe ushawahi kuona neno la kwanza la msanii linakuja na pongezi? Sentensi majibu ya kwanza. Father Nelly ya jamaa wa kuza Kariakoo anasema oya jamaa anaongea madini sana.
Okay.
Kwanza mchane kabla ya interview kuendelea.
Ah ah, Fazaneli.
Tuweke nukta kwanza. Asifiwe Bando MC.
Bless up Fazaneli.
Asifiwe kwa kweli.
Sawa, ila naona pia namna ambavyo chupa zako video zina uwekezaji wa hali ya juu sana.
Yeah. Yeah.
Na mimi nakumbuka uliniambia last time ni wewe na meneja wako ndo mnaopambana hii vita.
Yeah. Sure, sure.
Mnawezaje mnatoa wapi sasa ile bajeti sasa? Mbona kama ni nzito?
Jana nilikuwa studio na Darasa nafikiri tukawa tunakamilisha project yetu. Nilimwambia kuna dogo alikuwepo studio before Darasa hajaja, tulikuwa tumekaa nje tunapiga story na wana. Mimi napenda sana story. Napenda sana kubishana. Yaani ukinikuta street ni mtu mwingine kabisa na kwenye sanaa.
Yeah.
Kwa napenda kubishana, kushare na watu. Kwa dogo mmoja aliniambia da, yaani Bando mwanangu mimi kuna sehemu natamani fike, lakini da, mdogo ambaye yuko sehemu kwenye industry lakini yeye haoni kama yuko sehemu. Nikamwambia miaka kibao nyuma wakati wakina Darasa wanafanya hii game haikuwa inawalipa kama sasa hivi, kwa sababu zamani ilikuwa lazima upate show ndo game yako ikulipe.
Yeah.
Sio, umeelewa?
Yeah.
Lakini sasa hivi tuna digital platform na nini hivyo tunaweza kupata hela. Yaani kuna msanii ambaye hajawahi kupiga show hata moja toka ameanza career yake, lakini anawezekana akawa na hela kuliko msanii anaopiga show. Sio, umeelewa?
Au hafanyi show kama mavokali, hafanyi show za ndani.
Kwa hiyo yeah, Sure. Kwa hata mimi niliamua sana kurudisha chochote ninachokipata kutoka kwa mashabiki zangu kukirudisha kwenye muziki, kwa sababu na target kupata hela nyingi kuliko hii ambayo naipata. Kwa hiyo hii ninayopata naona tu ni pesa madafu ambayo inabidi tu irudi kwenye kazi zangu pia. Irudi kwenye muziki huo ambao umenipa hii pesa madafu, ili kesho kutwa nije nipate mshindo mkubwa ambao naweza nikafanya mambo mengine nje ya muziki. That way naweza kuwekeza, na nachokiwekeza ni kile ninachokipata kutoka kwa mashabiki zangu.
Nice.
Sina kitu kingine nje ya muziki.
Nice.
Sure.
Kwenye tukizungumzia kwenye swala la video, kweli unawekeza sana, lakini hii Captain kama umeikamia sana hivi kwa sababu ni mwezi tu tangu imetoka, unajua yenyewe kama audio, na kiukweli imefanya vizuri sana
Yeah, sure. Sure,
Yeah, of
kwenye
sure.
course, yeah.
mtandao na hata kwenye social networks zingine zote, kwenye media pia.
Of course, yeah.
Sure.
Lakini ameachia Captain ina siku 8 sasa hivi na bado imeshikilia trend. Like sio kwamba number 1, ila ilianza taratibu na inapanda.
Yeah, sure. Yeah.
Kwa sasa hivi bado iko namba 24 on trending. Maana yake ni kwamba watu wanaichungulia.
Nzuri.
Tunaona watu wengi wanapeleka ngoma, unakuta ina watu labda 200,000, 300,000 ndo iko trend. Ila yako ina watu 37 na iko trend.
Sure.
Kama umeikamia sana, yani ni uliona kwenye audio kwamba this one is big au ni nini ambacho ulikiona haswa mpaka ukaamua kutubomoa? Maana huku ni kubomoa.
Yani hata Captain ingekuwa na labda let's say audio yake ingepata viewers 1000 tu, still ningewekeza, kwa sababu mimi natamanigi kitu ambacho nakitoa kinachofuata baada ya nilichokitoa kiwe noma kuliko cha nyuma. That way mnaona hata wakati natoa Mento, sio umeelewa, niliwekeza. Baada ya Mento pia video iliyofuata ilikuwa Oma Part 2 pia nikawekeza, ikawa kubwa kuliko Mento. Na baada ya hapo pia nikatoa ngoma yangu na Baraka ambapo pia video yake iko ndani na itatoka nafikiri soon. Sio
Okay.
Bonge la
umeelewa, nimwonyesha JR ni bonge la chupa sana, lina investment kubwa sana.
Okay. Nimeona Jera anafanya fanya hivi.
Yeah, sure.
ile inabidi iende ile bonge moja la chupa mzee.
Yeah, ubora. Kwa hata product zangu tu za audio zilivyo baada ya Mento, si True Love, baada ya True Love Naomba Tuongee, unaona nilikuwa kubwa sana Naomba Tuongee. Na kuna watu walinitabiria mimi siwezi kupata ngoma kama Naomba Tuongee. Hususan machizi wangu wa Vilinge. Napenda kuwa challenge sana kwa sababu machizi wa Vilinge wote walianza kuniappreciate mimi kwenye Naomba Tuongee, ndo wanipigia simu, bwana, hadi katika nyimbo zako toka umeanza karia hii Naomba Tuongee noma, na wakaamini siwezi kupata wimbo mkubwa kama Naomba Tuongee. Lakini wengi waliniambia hivyo, hata mabrother, yani wengi sana waliamini mimi siwezi kupata.
Wakasema kabisa. Au waongo.
Kuna zile unazipata za chini chini kwamba oya, da, unajua tukapiga story na fulani, sasa da, yani sijui kama utakuja kupata Naomba Tuongee, labda utoe Naomba Tuongee tu. Nikamwambia Naomba Tuongee tu ipo, lakini sitaki kufanya kwa matakwa yenu. Mimi natoa ngoma nyingine nitaondoka kuliko Naomba Tuongee. Captain tumetia audio hii hapo ina sasa hivi inakimbilia viewers sio 200,000. Tumetia video hii hapa. Ndo kabisa nimekuja kwa surprise, nimevuruga mafaili watu kibao. Sure. So mimi napenda kufanya vitu vikubwa kwa sababu napenda niwe mkubwa kila siku.
Nice. Nice.
Yeah.
Na kwa sababu unatamani kuwa mkubwa, na profile ya msanii hujengwa na vitu vingi sana Bando, ikiwemo album, EPs, ndio watu wanakutafuta huko.
Yeah.
Hii miradi sioni, naona kama una invest sana kwenye single.
Jiala mimi huwa napenda kufanya vitu vikubwa by the way.
Eh?
So hata EP, album sikutaka nichukue nyimbo tu zilizomo ndani. Mimi na nyimbo karibia 50 na ambazo ni kama single tu ambazo nimeplan kuzitoa single ni kama 50 na sehemu, na kila siku na rekodi. Si umeelewa? Ukiangalia Captain tumerekodi mwaka jana tarehe 3 Novemba. Leo nilikuwa na share hii story Instagram kwangu. Tarehe 3 Novemba mwaka jana, maana yake inakaribia mwaka na ndani. Si umeelewa? Kwa maana yake ni nyimbo nazotoa nyingi ni za mwaka jana na zingine natoa za mwaka juzi 2021, sijaanza kutoa za mwaka huu. Albamu yangu mimi nimeanza kuiandaa toka 2021. Ina nyimbo 14 tu ambazo ningeweza kutumia siku 14 kila siku kuandika wimbo mmoja nikatoa. Lakini natamani tengeneze kitu ambacho kitaacha legacy kwenye hii industry. That way naamini albamu yangu itakuwa albamu bora sana ya hip hop haijawahi kutokea.
Okay.
Naamini hivyo kwa sababu mpaka leo unavyoona ndo kwanza niko nyimbo ya 7. Kwa hiyo na nyimbo 7 bado toka 2021 na nyimbo 7 bado hazijakamilika.
Tangu 2021.
Kwa hiyo naamini albamu yangu itatoka mwakani mwezi wa 6. Yeah.
Na hapo sasa unakuwa unazingatia vigezo gani katika kuweka watu kwenye collabo? Kwa sababu najua album lazima tu utakuwa kuna wanao wawili watatu leo wana vigezo vyako ambavyo wewe unataka.
Cha kwanza mimi naangalia chemistry, naangalia albamu yangu inahitaji nini. Yeah, kwa sababu albamu yangu mimi mara kwanza kabisa naanza kuitengeneza 2021 nilitengeneza alafu nikaitupa yote pia kwa sababu nyimbo karibia zote zilitoka. Kwa hiyo nikaanza kutengeneza upya tena albamu ya aina nyingine kwa sababu This Time Tomorrow ilikuwa ndo jina la albamu yangu. Ukisikiza tele project ni kubwa sana na watu wengi Kila siku wanavyoisikia wanaisikia kwa sikio jipya kwamba ilikuwa ni ngoma ambayo ilideserve kuhit. Si umeelewa? Lakini mimi ngoma yote ambayo ilideserve kuhit hata isipohit naitaga hit song, kwa sababu ni mziki ambao utaendelea kuishi. Madogo kibao watakuja watajifunza kupitia huo mziki. Albamu yangu kwa This Time Tomorrow ilikuwa na ngoma kama hii Hallelujah, ilikuwa na Oma, ilikuwa na nini. Baadaye nikaivua nikaitupa. Baada ya kutoka This Time Tomorrow nikaanza kutengeneza albamu upya tena. Hiyo 2021. Kwa hiyo 2021 nimetengeneza albamu mpaka mwaka jana, nafikiri mpaka sasa hivi na nyimbo kama 7. So kufikia mwakani nafikiri nitakuwa nishamaliza nyimbo zote 14 na itatoka mwakani.
Panapo uzima na majaliwa.
Yeah, Mungu atulinda.
Nice.
Yeah.
Naona kama sijui brother yako Roma na Stamina mpoje sasa hivi kwa tofauti na mwanzo. Unajua mimi nimemfahamu kupitia watu wa Rostam.
Yeah, sure.
Nakumbuka nilipigiwa simu ukiwa Shinyanga. Akiwa Shinyanga ndo nikaambiwa kuna mtu anaitwa Bando MC na Stamina.
Yeah.
Kwa hiyo from there ikawa ni historia, kwa sababu baada ya simu yangu nadhani ukaja mjini.
Yeah, baada ya simu yako nilikuja mjini, nakumbuka.
Ndo akaja mjini na ndo mpaka leo.
Sijawahi kurudi mkoa labda kusalimia.
Labda kusalimia.
Siwezi kurudisha mpira kwa kipa.
Vipi? Naona kama kuna namna una move, lakini sioni kama ile familia ipo.
Always maisha ndo anakuchagulia wewe watu gani utaishi nao siku zote, watu gani ambao
Maana nakusikia darasa sana kuliko watu wa Rostam.
Darasa ni mtu ambaye tumekutana pia kwenye industry, Nenga ni mtu ambaye tumekutana nao kwenye industry. So kila siku huwezi kung'ang'ania kukaa sehemu moja. Amka na wewe, tafuta miguu yako mingine, rudi Sabai wana, endelea mitikasi. Ikitokea mtu Sabaiana pia fresh, wewe endelea mitikasi. Pia kuwa mtu mwenye kushukuru, kwa sababu ungwana siku zote unaendana na kushukuru. Na shukrani ndo zinafanyaga mtu anafika sehemu, si umeelewa?
Vitendo. Yeah.
Mimi na tabia ya kushukuru. Umenivusha hapa, umenifikisha hapa, nashukuru bana. Kwa tuendelea na safari nyingine, tuendelea ku respect mchango wako kwenye industry. Basi, Stamina tuko poa, Roma tuko poa, na waibia tu siri. This year before haijaisha, na ngoma yangu na Roma itatoka. Na ngoma yangu na Roma itatoka, na nafikiri ndo nitaenda kufungia mwaka kwa mwaka huu.
Yeah!
That's nice.
Yeah.
Na umesema kwamba, yani hapo uliposema kwamba utafungia ngoma mwaka huu hiyo ya kina Roma, kuna swala nilikuwa naliangalia kwa muda tu toka nimeanza kukufuatilia. Kwa mwaka huu nimeiangalia YouTube yako ina almost ngoma 6 kama sio 5.
Yeah, sure.
Na mwaka ndo it's almost unamalizika hivyo.
Yeah, sure.
Unawagaia watu kama baada ya mwezi mmoja miwili unaondoka, unawagaia watu mwezi mmoja miwili unaondoka. Ndo namna ambavyo umepanga kutengeneza mziki wako utakavyoenda, au unaangalia upepo kwamba sasa hivi tushatulia, sasa ngoja niondoke?
Ngoja nikwambie beautiful kitu kimoja. Mimi napenda sana muziki.
Mie tena.
Cha kwanza, ukitoa tu yani muziki kufanya kama kazi, mimi naupenda. Mimi natamani kuna muda mimi natoa wimbo kila baada ya wiki au kila baada ya siku mbili, kwa sababu na nyimbo nyingi sana.
Okay.
Oh, na nyimbo nyingi ambazo nikisema nitoe mwaka huu kila baada ya wiki mbili pia sizimalizi. Sio, umeelewa? Lakini sasa kipengele kinaija sehemu moja, nyimbo zangu mimi zinaishi sana mtaani. Unakuta wimbo unaotoa leo unatarajia labda ndani ya mwezi utakuwa umeishiwa makali, ila ndo kwanza mfano naomba tuongee imekaa miezi 5. That way imenifanya nitoe hata hiyo program ya kutoa wimbo kila mwezi. Miezi 5 iko mtaani. Hata nilipotoa Captain kama nimeiua naomba tuongee. Sio, umeelewa?
Wakati bado ilikuwa inaendelea.
Yeah, na mpaka sasa bado ina compete. Ngoma ya hip hop ina compete na Captain sasa hivi. Naomba tuongee. Kwa hiyo nyimbo zangu ndo zina compete. Kwa hiyo nyimbo zangu zina tabia za kuishi sana mtaani. Ndio maana hii inanifanya nisitoe nyimbo, nisitoe nyimbo kwa muda mchache, kutumia muda mchache kutoa nyimbo.
Okay.
Yeah, na kitu ambacho huwezi kuamini ukifanya research utagundua kwamba kwa generation yangu mimi ndo msanii mwenye nyimbo chache nilizotoa.
Katika watu ambao kwenye wanao ambao mmekuja.
Wote kina Nacha wana album wana nini, wakina Manengo wana ngoma sio chini hata 20, 30, sio wakina Kontawa ndo kabisa. Yani kama Kontawa alipiga madude sana hapo katikati ndo mpaka anakuja kupata champion. Sijui maarifa, sijui na mimi na ngoma chache sana kwa generation yangu. Yaani mimi ndo msanii ambaye na ngoma chache sana. Na hii kwa sababu ya ngoma zangu zinaishi sana mtaani. Hii inanifanya nisitoe nyimbo sana. Yeah, na mwaka huu ndo nimejitahidi sana, nimechapa chapa madude, lakini nilivyokuja kulipiga naomba tuongee likachukua miezi kama 5, kwa likala nusu mwaka.
Nikajifanya ndo kabisa nisitoe ngoma, ndio maana unaona sasa hivi nafikiria tu kufunga mwaka, sina namna yoyote.
Then tumeongelea kwenye swala la mapiano kwamba umewachia wao wafanye wanavyoweza, wewe uko kwenye upande wako. Vipi kwenye upande wa Bongo Flava? Na kusikia sana unapita pita, nimekuona na 16 kina Dayo somehow, lakini watoto wa kike hapo sijasikia.
Yeah, sure.
Yani ni kwamba hujaona sehemu ya kuwaweka bado au sijaelewa hapo, kwa sababu naaminigi kuna ladha fulani inapatikana wana hip hop wakichanganya na watoto wa kike hapo kati, mambo yanakuwa mazuri.
Yeah. Game pia Sure. Game ina cha kwanza ina watoto wa kike wachache sana. Na hata hawa wachache waliopo kwenye industry, walioko mainstream pia ni watu ambao hata kuwapata ni kipengele, kwa sababu wengi kwanza hatuna nani, hatuna bond, si umeelewa? Yani wengi hatuna bond. Alafu kingine mimi ni mtu ni cool boy, yani mtu ambaye huwezi kunikuta sehemu ya bata, huwezi kunikuta wapi. Studio pia ni chache sana zoingia. Yani maproducer wengi nimefanya nao kazi, lakini unakuta labda kutumia tu beat unarekodi nyumbani na nini hivyo. Lakini mimi ni mtu ambaye sio mtu wa kujichanganya sehemu nyingi. Kwa unakuta kuna watu wengine pengine wananichukuliaga na vimba, kuna wengine wanachukulia mpole, yani si umeelewa? Kuna wengine, yani kila mtu kuna namna yake ananichukulia kwamba da huyu jamaa bana ni mkimya, sio mtu wa kutoka na nini hivyo. Kwa unakuta kukutana nao kipengele. Lakini my next project nafikiri inatoka after next week. Nitakuwa na rapper ambaye yuko alive sasa hivi kwenye industry, kwenye marapa wa new generation. Nafikiri ni wawili tu ambao tuko alive kwa sasa hivi. So sijui ni nani, lakini nitakuwa na rapper ambaye yuko alive kwenye hii industry na mtoto wa kike pia tumemshirikisha kwenye ngoma yetu.
Mbona nawaona wanangu wengi wengi tu wanapambania kombe.
Yeah, sure.
Okay, that's nice.
Na nafikiri wimbo utakuwa mkubwa kwa sababu ni content kubwa sana. Kama walivyopokea Naomba Tuongee as content, mimi napenda sana kuiongelea jamii. So kuna kitu kikubwa sana ambacho naamini kitaenda kusumbua sana mtaani, kitasumbua industry, kitasumbua media, kitasumbua sehemu zote naamini, kwa sababu hata hii collab watu wengi waliwish tokee.
Nice. Sasa kwa style hiyo ambayo unaizungumza wewe, yaani mtu fulani hivi cool boy. Na hizi mbanga zenu huku huoni kama kuna kitu unapunguza? Maana watu na hizi kelele tu kwamba mara kaonekana hivi, mara jamani kaposti, mara sikiliza unaambi kitu.
Mbanga zipi? Jala huwezi amini. Kama unakumbuka wewe unajua safari yangu ya muziki, yani from the scratch. Wewe unajua mimi nikiwa Shinyanga, so umenijua kwamba amekuja Dar dogo, no.
Yeah.
Unajua safari yangu ya kutoka Shinyanga kwamba nakuja Dar kupambana 2019 mpaka leo still unaniona live, unaniambia dogo tuchape interview tufanyaje, kwa sababu still unaona dogo yani yupo kwenye nafasi yake, yani kila siku anazidi ku upgrade, si umeelewa?
Of course, yeah, of course, yeah.
Mimi nimeshaachiaga muziki wangu uongee zaidi kuliko kitu chochote. That way sina snare, sina kiki, sina pikipiki. Lakini mwisho wa siku muziki wangu unaongea na ndo unafanya kila siku tunafanya interview, kila siku mtandaoni tunapata numbers na kadhalika. Kwa sababu mwisho wa siku mimi kitachoongea kuliko vyote ni muziki wangu, na mimi nimeshaachia uongee. Yeah.
Nice. Nenga kwa nini akuchana mkapiga tu chorus au akufikiria kwamba bana verse?
Yeah.
Huwezi amini kulikuwa kuna verse ya Nenga ya kuchana kwenye yani wakati tunatengeneza wimbo tulikuwa tumeplan Nenga achane.
Yeah.
Na huwezi amini niko na voice note yake hapa. Alikuwa anachana, si umeelewa? Umeona, wakati tunatengeneza Captain kwa kuna verse ya Nenga ya kuchana, lakini tuliona wimbo utakuwa mrefu sana.
Okay.
Na kabla ya hapo nimetoa wimbo mrefu na dakika 8, sijui naomba tuongee kwa dakika 8.
Ndio.
So tuliona wimbo utakuwa mrefu, tukabidi tupunguze baadhi ya vitu. Hata verse zangu kiziangalia kwenye Captain fupi. And we need business mwanangu. Mwisho wa siku wimbo mtu aurudie mara mbili mbili.
Yeah. Yeah. Sema ilikuwa sekunde dakika 2 na sekunde
Umeelewa?
Yani, si unanielewa, yani
40.
Umeona bado zilikuwa ni nyingi, lakini tukaona kuna vitu ungepunguza zaidi nyimbo ingeharibika.
Sema na heshima, sema na heshima.
Mimi nitakuja kutoa wimbo pia una sekunde 5. Utakaa uamini. Kwa sababu utarudia kusikiliza mara nyingi, sekunde 5, maneno 4 tu, nitajua naimba nini.
Wimbo una sekunde 5. Sasa utasema nini?
Kwa sababu hakuna, hapo
akai kusema bando kamaliza.
Ding ding ding.
nitaelimisha jamii sasa kwenye hizo sekunde 5.
Ding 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 ding.
Hizo sekunde 5 nitakuja kuelimisha jamii.
Ngoma imeisha. Hapo.
Hapo kwa Nenga hapo kuna kitu fulani hivi, napenda wewe ushare na sisi experience yako ambayo umefanya naye huyu jamaa.
Naam.
Maana sasa hivi Nenga nimekuwa nikimuona Sehemu nyingi sana, alafu watu wengi sana wamekuwa wakimtumia kwenye kupita kwenye chorus na nini.
Chorus. Yeah, sure.
Natamani kujua ni wewe ndo ulipoint kwamba huyu Nenga ndo atafit au mlikutana? Unajua kuna zile kukutana tu vibe na huyu hapa anakaa, lakini kuna huyu mwingine ana plani kabisa kwamba hapa huyu ndo nitaondoka naye.
Sasa huwezi amini story ya mimi na Nenga. Hamna wimbo wetu uliokuwaga organized. Kwamba mfano hata Chamalawana haikuwa organized, Nenga alifanya chorus nikaja nikafanya.
Okay.
Ukija nini Captain. Mimi na Nenga always karibia maisha ya kila siku akiwa mjini hapa lazima tuwe wote studio. Yaani kila siku, yani karibia kila siku kwenye maisha yetu ya kila siku tuko wote night. Kwa hiyo unakuta tunakesha studio mpaka asubuhi, anaingia maskani na hivyo. Sasa siku hiyo wakati tunarekodi Captain, alikuwa na session yeye by the way, mimi nilikuwa tu studio tumepoa. Imefika time tunataka tuondoke. Producer akawa anapiga kodi kali ya beat, J Drama akawa anapiga kodi kali ya beat. Nenga akawa kama anajaribu kuimba imba, sio umeelewa? Na mimi nikapata vibe ya kuchana na nini. Nenga akapata hicho kitu cha Captain, akapata hiyo Captain. Alivyopata hiyo Captain pia haikuwa chorus bora yani kwa saa hiyo tulivyosikiliza. Ila ilikuwa na ile tu Captain yeye huku nyuma alikuwa ameimba vitu vingine na nini afu havikuwa noma sana. Lakini tuliona kama sasa tukapata kitu, akanambia Bando hebu tia verse, mimi nawahi maskani. Tia verse alafu kesho tutajua tunafanyaje. Kwa mimi nikatia, mwana kagonga beat kamaliza, nikatia verse asubuhi kama saa 12 nimemaliza, nikamtumia, nikaenda maskani. Mimi always nalala kesho. Kwa hiyo nilivyoenda kulala kama saa 7 hivi nikakuta miss call zake, pia amenitumia voice ya Captain alivyopata yeye chorus. Akaniambia tukifanya chorus kama hii itakuamsha, itakuwa chorus ya show, itakuwa ya mitaa na kadhalika, na watu wamemiss hichi kitu mtaani. Umeona Nenga toka madude yake kama chafupozi yale mpaka leo kuna ana muda sana ametia magoma ya mapenzi hapa katikati.
Na anadun na
Kwa watu wengi walimiss kwenye hicho kitu. Ukiangalia hata comment kwenye page yake baada ya kupost Captain, watu wengi walimwambia Nenga tunakutaka humu wewe.
Na anajua maskini.
Sio umeelewa? Yeah.
Sijui ni nini ndio utamsikia baadaye yeye mwenyewe analalama kuhusiana na hilo swala.
So ugali, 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 ugali. Cha msingi ugali. Umeona bana?
Ndio.
Kwa mwisho wa siku Nenga baada ya kufanya chorus nikaipenda, nikamwambia wewe mwanangu wewe tunatoa ili dude. Sasa wakati tuna plan kutoa hiyo ngoma, tunataka tushoot kabisa, nishampa budget director na nini. Akatoa puu afu ikaiti, tunafanyaje? Na yeye alitaka tutoe tu, akaniambia hamna tutoe tu. Unajua kupeleka ngoma mbili hit song unyama, nikamwambia hamna. Time ya puu tuiachie puu, sio tukaiua, tuiache ifanye vizuri. Kwa tumeacha puu toka mwaka jana mpaka mwaka huu tunataka tufungulie mwaka pia puu bado ilikuwa inafanya vizuri na mwana akawa anapata shows na nini, hatuonani muda mwingi. Tukasema basi tuache, wakati wa Mungu utaongea. Tumetia naomba tuongee, Nenga mwenyewe akanipigia simu, oya, hii time ya kutoa Captain utanishukuru. Nikamwambia haina neno. Tukatoa. Yeah.
Na kweli Captain imeenda, yani.
Nice.
Sure.
Captain ya mwaka jana lakini bado imekuja mwaka huu na ndo imekimbiza na tunaisubiria mwakani pia hii.
Sure.
Bana Bando, asante sana kwa time yako mwanangu. Kama una maneno mazuri ya kumalizia, wanao wanakusikiliza hapo,
Shukran sana.
Yeah.
tukamilishe mchongo.
Mimi always natoa mziki mzuri, na mziki mzuri usipofika Times FM bana, sehemu ya mziki itakuwa ni uongo. Yani hivyo, na najua wapenzi wa mziki mzuri wasikiza Times kwa sababu ndo sehemu pekee ambapo mziki mzuri unapatikana.
Uongo.
Asante.
Bwana, ngoma yangu inapatikana katika all digital platform, ikiwa pamoja na Mdundo, Boomplay, Mkito, Spotify, Audiomack na kadhalika. Lakini video nimekuwekea chupa la gharama kwenye mziki wa bei rahisi. Iko YouTube pale namba 24 trending, wewe ndio unaweza kalifikisha namba 1. Hujachelewa sana, ndo kwanza lina siku sijui 3 4, so nenda ka enjoy mziki mzuri.